Ni sisi tupatilize wakati tuko katika mwezi wa Rajab, tupatilize kuufanyia mema mwezi kama hunu, na unapoingia usiku wa Ijumaa kuamkia Ijumaa, tusikose kumswalia Mtume kwa wingi na kusoma Surat Al-Kahfi na Surat Ad-Dukhan na yale yote ambayo tumeambiwa tuyafanye katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Bal Sayyidina Al-Habib Abdullah ibn Alawi bin Muhammad Al-Haddad katika kuendeleza kuyazungumza miezi mitukufu akaeleza hadithi nyingine ya kuwa atakayefunga siku tatu katika miezi mitukufu, Rajabu ikiwa ni mmojawapo, atakayepata siku tatu katika Rajab, Alhamisi, man sama alkhamisa waljum'ata wasabta, atakayefunga Alhamisi na Ijumaa na Ijumamosi, basi thawabu zake ni kama mtu aliyefunga milele na maisha katika maisha yake ya hapa duniani. Hizi ni fadhila ambazo kwamba ni baadhi yanayopatikana katika fadhila za mtu kufunga na kutekeleza matukufu katika miezi kama hii. Wa illa uhakika wa malipo ya saum hakuna anayejua isipokuwa nani? Ni Allahu jalla jalaluhu.